So ya kwanza ambayo tunaanza nayo leo kwenye Newsbeat inatoka kwa Young Lunya. By the way, Lunya, kama unakumbuka last time tulipiga naye story kibao na akasema kuna kolabo nyingi sana za kimataifa ambazo zinakuja anytime soon, si unanielewa? Asa kuna ngoma ambayo imetoka inaitwa No More Day ya DJ Neptune kutokea pande zile pale za Nigeria, ambapo moja kati ya watu ambao wameshirikishwa kwenye hiyo ngoma Young Lunya pia yupo ndani, si unanielewa? Na ngoma hiyo hapo ina wasanii wakubwa kutokea Nigeria na nje ya Nigeria. Hapa namzungumzia Khaligraph Jones pia yuko humo ndani, DJ I mean, Ice Prince pia yuko ndani.
Ice Prince zamani.
Yeah man, si unanielewa vizuri. Lunya pia yuko humo ndani. So tukaona tumvutie waya Young Lunya tuweze kupiga naye story, aweze kutuchana connection ilikuwaje mpaka kuweza kuwepo kwenye ngoma kama hiyo hapo ambayo imeshirikisha rappers kibao na wakali ambao wanafanya vizuri. Si unanielewa? Ngoma ya kwake DJ Neptune ambayo inaitwa No More Day.
DJ Neptune mimi nilimtafuta mwenyewe kwenye DM, niliona kazi zake anavyofanya na the way ana support wasanii. Kwa mimi ni mtu wa kujipambania, waga sisubiri opportunities nifuate. Mimi opportunities zangu zote waga naamuaga kuzifuata mwenyewe. Kwa hiyo DJ Neptune nilim-DM, nikamcheki, "Yo bro, mambo vipi?" Akaniona na yeye unajua akafungua page yangu akaona kwamba okay, ni rapper Tanzania na nini. And then akanikumbusha kwa sababu alinikumbusha nilivyomcheka, alinikumbusha kwamba alishai kuniona Rwanda mara moja, lakini tulikuwa tumepishana tu juu kwa juu. Kwa alinitumia voice note nakumbuka, akaniambia, "Ah, dogo, nilikuonaga Rwanda, ulikuja kwenye the ball, ile Basketball League Africa." Okay, kwa hiyo yes, kwa hiyo vipi bwana, tufanye kazi. And then yeah, ilikuwa kama hivyo tu, akanitumia kazi and then nikaona hiyo kazi tayari ilikuwa N6 na Ice Prince walikuwa washafanya verse yao. Kwa na mimi faster sana nikaingia studio nikapiga verse nikamrudishia, and then kipindi nimeenda Nigeria kushoot Hennessy Cypher na nilipompa taarifa akaona ndo muda mzuri ambao naye akaweza kuandaa video, tukashoot kabisa na video huko. Wimbo nilikuwa nisha record Tanzania. Yeah, kwa hiyo nilipokuwa naenda Lagos nilimwambia tu kama nakuja, kwa hiyo akaandaa video. Nilipofika pale, nilipomaliza shughuli zangu na Hennessy, nikatenga na muda mwingine ambao nikaenda nikashoot naye video.
That's a very good move. Unajua ndo maana huwa siku zote wanasema meneja wa kwanza wa msanii ni
Move.
Ni wewe mwenyewe.
msanii mwenyewe.
Ni msanii mwenyewe, ni kweli.
Unapambania kombe la, unajua kwa sababu wewe ndio unajua unataka kufika wapi.
Yeah.
Yeah.
Team itakusupport katika ile vision yako, lakini ukikaa tu unasikilizia opportunity utasubiri sana.
Kabisa.
Kabisa.
Sometimes go out there, go for it.
Yeah man.
The Switch.